Kuongea wakati tuko huko kwenye zile kikao za ndani za mitaa. Mimi niliomba kura zenu njia zile na nataka kujibika njia zile pia. Kila mwezi mitatu utapata ripoti maalum kukwambieni nini kinachoendelea kwenye halmashauri ya Temeke na ya jiji, nini zina athari au zinasaidia miradi zangu za kutekeleza. Itakuja kwa maandishi. Kwa wale ambayo anwani wanayo, wakati tunafanya uhakiki wa wakazi wa Mbagala Kuu, naomba wapeni anwani ofisini yangu. Wale ambao wanatumia WhatsApp, Facebook na kadhalika, tuwapeni ID zenu za WhatsApp ili tuweke taarifa kwenu moja kwa moja. Tunatengeneza kwenye mtandao Facebook site kwa ajili ya Mbagala Kuu, ili hata kwenye simu unaweza kujua nini inaendelea kwenye kata yako. Na nakala 1000 ya ripoti itakuwa kwenye serikali za kwenye mitaa, kwenye viongozi. Ile mtu ambaye hana simu hawezi kupata karatasi ile, angalau anaweza kupata kwenye mitaa yake taarifa ya kila mwezi mitatu. Mimi naomba sana ufuatilie maendeleo ya kata yetu. Mimi naomba usisahau jina yangu ni Yusuf. Tukionana usiniite mimi mheshimiwa, wala usinitumie jina yangu ya mwisho Manji. Kama unaona hayo ni ngumu, basi niite ndugu, kwa sababu mimi ndugu yenu. Tuweke utamaduni Mbagala Kuu, hakuna mtu bora kuliko mwenzake na hakuna kiongozi atakuwa bora kuliko mwananchi. Hayo ni maombi yangu. Jina yangu Yusuf, ukinishindwa kuniita Yusuf, ndugu inatosha, na imezidi kuniita ndugu yako. Naomba usisahau mimi ni mtoto wa mama, bado mama yangu hai, ni baba naye watoto wawili, ni mume wa mke mmoja, na sina mpango ya kuoa tena. Ni mfanya biashara, mwenyekiti wa Yanga, na safiri na kadhalika, nayo jukumu zangu za jamii pia zingine. Kwa hivyo kama sijakupa namba zangu za simu ya mkononi, naomba usinipigie. Kama nimekupa namba zangu za simu ya mkononi, usimpe rafiki yako. Tarehe 15 mwezi wa kwanza ofisi maalum itafunguliwa hapa. Utamishi zao zitawatambulisha kwenu. Namba za ofisi zitakuwepo. Ile tuende kwa kisasi. Ndio maana naomba ni sana. Mimi sijaomba posho, na hata nimemwambia Stahiki Meya hapa, posho yangu sitaki. Iende kwenye kata hii kuendeleza. Lazima nifanye biashara, nifanye shughuli zangu ili niweze kujitegemea. Mimi nachukua jukumu ya diwani kwa uzito inastahili. Kama nilivyosema, nimechaguliwa kuwa diwani mmoja kwenda kwenye jiji. Naona itakuwa faida kwenye kata yetu na kwenye wilaya yetu. Sasa uchaguzi umekwisha. Nimewaalika madiwani na wabunge wa chama zote. Utawakuta baadhi unakuta wa CCM, baadhi unakuta wa Chadema, utawakuta wa CUF. Kwa sababu sasa tunayo pamoja ya jukumu ya kufanyia nyie wa kazi zenu. Mimi sitaweza kufanya bila peke yangu, bila kuko na shirikiano na madiwani wenzangu naye wa chama zote. Kwa sababu pamoja ndio tutaweza kuboresha maisha zetu na kujenga kwa kata, halmashauri, katika kata ikikuwa wilaya ya Temeke au jiji la Dar es Salaam. Hawa ndio ambao wako hapa ni waubia wetu. Wakikuja naomba waheshimu. Hawa ndio wananisaidia na nawategemea kunisaidia. Kwa sababu tukifanya kazi pamoja na tuweke mambo zetu za siasa pembeni, Na sera zetu pembeni, tunafanya kazi bora kwa ajili ya wapenzi wetu wa Dar es Salaam. Naomba ni waruhusu madiwani waliochaguliwa kuwatambulisha kama timu yangu na mimi ni timu yao. Wasalimieni dakika moja mbili, na kama wabunge walipo wanaweza kufika pia wasalimieni. Asante sana. Naanza na Mheshimiwa Chaurembo, karibu.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa Mbagala Kuu kwa kumchagua ndugu Manji, ndugu Yusuf. Naamini mmefanya chaguo bora, na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Temeke na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla tunategemea support kubwa sana kutoka kwake. Sina mengi, mengi amesema mwenyewe. Naitwa Abdalla Chaurembo, diwani wa kata Charambe. Naibu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa SH Faisal, diwani wa kata ya Temeke na ni naibu meya wa manispaa ya Temeke. Asanteni sana.
Mbagala oye! Mbagala oye! Ndugu Yusuf oye! Niwapongeze watu wa Mbagala kwa kumpata diwani ndugu Yusuf. Majina yangu naitwa Michael Josephat Urio, ni diwani wa kata ya Kunduchi. Karibuni Kunduchi, watu wa Mbagala. Mbagala oye! Asante.
Ndugu Manji oye! Mbagala oye! Naitwa Heri Nasoro Misinga, diwani wa kata ya Bunju. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa kumpata ndugu Yusuf kuwa diwani wenu. Hongereni Mbagala. Mimi naitwa Yusuf, natoka Mburahati. Karibuni Mburahati. Asanteni.
Mbagala oye! Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana wananchi wa Mbagala kwa kupata diwani mwenye uwezo na ambaye anawapenda, ndugu Yusufu. Jina langu naitwa Francis Masanja Chichi, diwani wa kata ya Somangila, manispaa mpya ya Kigamboni. Karibuni Somangila.
Mbagala oye! Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Bwana Amil Bakar Salum Osama, ni diwani wa kata ya Kilakala, manispaa ya Temeke. Hongereni sana kwa kufanya maamuzi sahihi ya kumchagua Yusufu kuwa diwani wa kata ya Mbagala. Asanteni sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Star TV, tunafikia ukingoni kabisa mwa shughuli hii ya kushukuru wananchi wa kata ya Mbagala Kuu katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo tumetoka kushuhudia dakika fupi zilizopita diwani wa kata ya Mbagala Kuu Yusuf Manji, mwenyewe kama alivyopenda kuitwa Yusuf, akitumia maneno matatu makuu, akitumia neno la asante, shukrani, msamaha, na kwa ukubwa hotuba yake imezingirwa na hekima kubwa ya kujishusha chini na kutaka watu wa Mbagala wawe pamoja na kwa jumla wakazi wa wilaya ya Temeke wawe pamoja ili kuweza kutekeleza mipango mbalimbali waliowekeana.
Mbagala oye! Kwa jina naitwa James Rafael Mkude, ni diwani wa kata ya Buza. Karibuni Buza, watu wa Mbagala. Mbagala Kuu oye! Mheshimiwa Yusufu oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ramadhani Shabani Nikimangiza, diwani wa kata ya Tandika. Niwapongeze na niwashukuru sana wakazi wa Mbagala Kuu kwa kufanya maamuzi ya busara ya kumchagua Mheshimiwa Yusufu.
Kwa jina anaitwa Yusuf Kamote. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioandaa matangazo haya, hatuna la ziada kwa sasa, tukuage na kutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Star TV.
Mimi naamini hamkufanya makosa, mtapata maendeleo. Mbagala Kuu oye!
Kumbuka tu mwaka 2015 unakamilika, lakini 2016 uwe mwaka wa matumaini kwako na kwa familia yako.
Asante.
Basi kwa nukta hii ni kuage wewe na familia yako, nikutakie tu heri ya mwaka mpya na Kila laheri katika mwaka 2016.
Mbagala Kuu oye! Salamu alaikum.
Asante na kwaheri kwa sasa.
Nawapongeza sana.